Ni heshima yangu kumleta baba yetu Askofu Ratory wa Ratory aje atuletee huduma ya neno la Bwana. Haleluya, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Habari za leo. Sadaka huachilia nguvu. Hizi nguvu sio za ugali, na hizi nguvu sio za kupigana na watu. Hizi ni nguvu za kukuwezesha kuishi kadri vile Mungu anavyotaka. Mwanzo, Genesis chapter 4 verse 1 up to verse 16. Mwanzo 4, mstari wa kwanza hadi 16. Kwa sababu ya kutokuelewa maana ya sadaka, watu wengi hawajatoa sadaka na hawatoi sadaka, na kama wanatoa basi sio sadaka, ni machukizo ya sadaka. Ni vizuri mtu ambaye umeokoka kujua maana ya kitu kinaitwa sadaka. Na mimi huambia watu hivi, kwa sababu ni lazima utoe sadaka. Usipotoa sadaka utatolewa wewe sadaka. Mwambie jirani yako vile nimesema. Na kwa sababu sadaka lazima itolewe, ukubali ukatae. Ni either wewe utoe sadaka ama utolewe kama sadaka. Halo, tunaelewana? Sadaka huwezi kuepuka sadaka. Na ukisoma Biblia yako mzuri, unajua kila mtu ana sadaka, lakini tatizo na mwenye sadaka kutoa sadaka. Hiyo ndiyo shida, kwa sababu watu wana sadaka na hawataki kutoa sadaka, na kwa sababu hataki kutoa sadaka, basi yeye anatolewa sadaka. Miungu yote, Mungu wa mbinguni na mizimu yote inatii sadaka, inaheshimu sadaka, na wanafanyia kazi madhabahu iliyo na sadaka. Na kanuni ya kutoa, Mungu alianzisha na mwanadamu. Ndio kuzalishwe kitu lazima kuwepo na kutoa. Sinipate amen kidogo ya kunitia moyo. Saa zingine unasema amen tu ya kunitia moyo hata kama hutaki. Mimi ni Mkenya, wewe ni Mtanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Taruhusu nisonge karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya kutoa ni ya lazima. Hata wewe ni jawabu ya kutolewa. Kama aliyekuwa na mbegu yako wewe kuzaliwa angeikatalia, hungekuwepo leo. Halo? Tunaelewana? Lakini baba katoa mbegu, mama kapokea mbegu. Mama akabeba, akakuvumilia miezi 9, tena akakutoa. Sasa alipokutoa akakuweka hapa duniani, ndio maana ulilia. Baada ya kulia, unajua sijui ni kwa nini watu huwa wakizaa mtoto akikosa kulia wanashangaa. Huyu mtoto hulia kwa sababu umemleta dunia nyingine ya matatizo na shida. Sasa yeye wataka alie, kwa nini wataka alie? Na analia anashangaa, hivi kule nilipokuwa hakukuwepo na upungufu. Nilikuwa nalishwa, nikisikia njaa nazunguka kidogo hivi, mama huyo anakimbia, anaenda dukani, anaenda hotelini. Sasa kwa nini mama amenileta hapa? Sasa mtoto analia, waoe, ungalijua haungenitoa. Lakini kwa sababu ni mbegu lazima uitoe.
Hii wiki lazima utatoa katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo you are a result of a seed. Amen. Wewe ni chanzo. Kama ungetolewa, kama mtu angetoa mbegu yake, wewe haungelikuwepo. Kama mtu mzazi hangelitoa ada ya shule, karo ya shule, haungelimaliza shule, haungelisoma. Na kama umesomeshwa na serikali, serikali ilitoa. Hakuna vitu vya bure. Hata Mswahili hana roho na anasema mkono mtupu haulambwi. Muulize jirani yako, mbona wataka wako ulambwi? Niendelee nisiendelee? Wacha nikae hapa kwa sababu nimeanza kuongea vitu sensitive. Mswahili hana roho, na katika ujinga wake na uswahili wake alisema mkono mtupu, ha? Mkono mtupu. Sasa muulize jirani yako, mbona wataka wako ulambwe? Na nani atalamba? Maana Waswahili hawako tayari kulamba mkono mtupu. Haleluya. Mwambie jirani yako, chanuka na uchanye nywele. Kwa hivyo tunapozungumzia nguvu za sadaka, kwanza tujue ya kwamba haiwezi kuwa sadaka mpaka itolewe kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo hili ni la muhimu sana, nalipenda sana. Mimi napenda kutoa hata kuliko kuombewa, kwa sababu mtu mtoaji hana upungufu. Ukiwa mtoaji huwezi kuwa na upungufu wa mali wala akili, kwa sababu unahitaji akili ndio utoe sadaka. Maandiko inasema watu wangu wanapotea kwa ajili ya kukosa kuwa na maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. An offering is an instrument of power to divinity. Sadaka ni chombo cha kukuwezesha kufikia anga ama ungu. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye sio mtoaji, sijui kama anaweza tengeneza hiyo sauti kidogo, naona is so light. Mtu yeyote ambaye sio mtoaji, anga yake huwa imefungwa, hata maombi yake haisikiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sadaka, an offering is an instrument of power to divinity. Ni chombo ambacho kinachowezesha mtu kufikia anga. Jambo la pili, Mungu wetu au miungu wanaheshimu na wanapokea na wanathamini sadaka na mtoa sadaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sadaka yako kwa madhabahu inamchokoza Mungu atende kila anachotaka kutenda katika maisha yako. Your offering on the altar provokes God to act on your behalf immediately. Sasa nikiwa nimefika hapo, point ya tatu, turudi sasa katika somo letu. Naomba msomaji wetu, thank you. Msomaji wetu tusomee kuanzia mstari wa kwanza. Inasemaje?
Adamu akamjua Hawa mkewe.
Yeah?
Akamjua Hawa mkewe.
Adamu akamjua Hawa mkewe.
Naye akapata mimba.
Aha.
Akamzaa Kaini.
Aha.
Akasema, Nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Bwana.
alisemaje? Unasikia? Huyu mama akasema, nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Bwana. Naona Kaini alikuwa msaada wa Bwana. Abeli alikuwa bahati nasibu. Aya. Aya, endelea ndio ujue Abeli hakuwa msaada, alikuwa bahati nasibu, lakini mikono ilipitana ndiye akawa msaada wa Bwana. Mungu anaweza kutumia ukabadilisha hali ya watu wenu katika jina la Yesu. Aha, endelea.
Akaongeza akamzaa ndugu yake
Akaongeza akamzaa ndugu yake Abili.
Abili.
Aha.
Abili alikuwa mchunga kondoo,
Unasikia hiyo sentence? Yule ameanza akisema kwa msaada wa Bwana, lakini huyu kwa sababu alikuwa mtu wa kubangaisha akasema alikuwa mchunga kondoo. Yaani halinganishwi na hafananishwi na haletwi karibu na Mungu wake. Lakini huyu mtu aliyekuwa mbali alikuwa na siri ambazo alikuwa amejua, madamu mimi sipo karibu na Mungu kulingana na vile baba na mama wanavyo wameniweka katika position yangu, lakini akili yangu hii nitafanyeje nami nikubalike kwa Mungu? Tatizo ni ya kwamba watu waliokataliwa wamejikataa. Ingekuwa umekataa kukataliwa, leo hii ungelikuwa mtu mwingine tofauti. Sema amina ya kuokoka. Haleluya. Kaini inasemekana alikuwa msaada wa Mungu kwa Adamu. Huyu bwana mdogo wa pili naye Biblia inaeleza vizuri. Unajua Biblia huwa haikosei. Biblia inajua. Kwanza ikitaka kusema kuhusu wewe, unasikia inakuita majina yako yote matatu. Naye akakutana na Bartimayo mwana wa Timayo. Mwambie jirani yako, wewe ni mshirika na wale wengine ni umati. Amen. Aya, endelea. Kukaenda aje?
na Kaini alikuwa mkulima.
Na Kaini alikuwa mkulima.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi
Kaini akaleta mazao ya ardhi,
sadaka kwa Bwana.
sadaka. Mnasikia nini?
Sadaka, sadaka, sadaka,
Akaleta nini? Akaleta nini? Akaleta nini?
sadaka.
Alikuwa na mchungaji? Kuna mhubiri aliwahi mhubiria? Kuna mtume aliwahi mhubiria? Akizaliwa hivi, huyu kijana Kaini alijua njia ya kumfikia Mungu ni sadaka. Amen. Alikuwa mkulima, akachukua sadaka. Endelea.
Abili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake
Abili alipoona kakake anapeleka sadaka, naye akasema siwachwi nyuma, nitaenda na huyu kakangu. Amen. Uwe mtu wa kufuata vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipomuona kakake anachukua sadaka, sehemu ya vitu ambavyo vya shamba lake, naye Abeli akasema hapana, nami ninaenda kutoa sadaka. Sasa kuna hesabu hapo, endelea.
na sehemu zilizonona,
Na sehemu, unasikia? Sio sadaka tu, sehemu, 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 sehemu.
zilizonona, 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 zilizonona.
Sema tena sehemu. Mwambie jirani yako sehemu zilizonona. Mwambie kwa lugha yako. Nasema ambia jirani yako kwa lugha yako sehemu zilizonona kwa lugha yako. Sio eti wewe umechukua 5,000 unaingia bajaji unakuja kanisani, alafu unachukua masalia ndio unakuja hapa. Wewe unaleta sadaka change ambayo umepata kwa bajaji uletee Mungu. Hiyo haijanona. Hiyo ni machukizo. Haleluya. Hiyo ni bakshishi, weka kwako, kanunue nayo maziwa ya wanao.
Biblia inasema huyu bwana mdogo akachukua sadaka iliyonona. Maana yake alienda akaangalia sadaka yake, ninaitoa sadaka aina gani? Na ni kwa nini alielewa maana ya sadaka. Kwa hivyo hakutaka kutoa kitu chochote. Hiyo ndiyo tofauti ya wale wanaotoa sadaka na wale wanaotoa sadaka kama ishara ya kumwabudu Mungu. Kuna wale wanatoa kama ishara ya kuabudu Mungu na kuna wale wanatoa sadaka zao kama ratiba za ibada. Kuna tofauti kubwa sana. Kaini alikuwa na ratiba, lakini Abel alienda kumwabudu Mungu. Sasa sikiliza kilichotendeka.
Bwana akamtakabari Abili na sadaka yake. Bali Kaini hakumtakabari wala sadaka yake.
Bwana akakubali sadaka ya yule aliyetoa ya kumpendeza, lakini ya yule aliye na mzaa, yule aliyoleta chenji, yule ambaye hakuona maana yake, Biblia inasema Mungu akaikataa. Kuna sadaka za watu zinakataliwa zikiwa zimefika madhabahuni. Hapa watoa tu, lakini Mungu haipokei. Lakini kuna yule mtu alipanga kutoka nyumbani akasema, mie kesho ninapoenenda kwa ibada ninaenda na sadaka. Kwa nini? Sadaka inaleta nguvu, sadaka huwezesha mtu, sadaka inamkaribisha mtu kwa Mungu, sadaka inageuza maisha ya mwanadamu. Sasa nasema mimi najiandaa. Leo hii wewe ukienda kwa mama mkwe huwezi enda hivi hivi. Na huyo ni mtu tu alikuzalia binti yake ambaye anakusumbua usiku na mchana ulali. Lakini ukienda kwake unajipanga. Muulize jirani yako, mbona ujipange ukija kwa Mungu anayekusaidia? Binti yake mwenyewe ana shida kibao, lakini ukienda kwake unajipanga. Mwambie jirani yako, usipojipanga utapangwa. Wacha nisimame hapa. Hapa niko na security. Aya, endelea. Na kule kwetu mtu akisoma Biblia huwa anasimama. Inaonekana utoagi sadaka ndugu. Nikikupima na spiriometer.
Kaini akaghadhibika sana.
Kaini akafanya nini?
Akaghadhibika sana.
Bwana, we technician, peana huyu bwana sauti, ndio nataka watu wasikilize yale maneno vizuri. Wasiseme nilikuwa na mambo yetu ya nilikuja naye. Kila kitu nitakachosema I can prove it in the Bible. Rudia.
Kaini akaghadhibika sana.
Akakasirika sana.
Uso wake ukakunjamana.
Uso wake. Wacha nikwambie, asante, unaweza kaa.
Amen.
Unaona kanisani wale watu watoangi sadaka, wakiona wenzao wakitoa huwa anakasirika sana. Hivi huyu anatoa 10,000 kwani hana kazi ya kufanyia hela? Ni wabaya sana. Usiwe jirani ya mtu atoagi. Ukijua kuna ndugu dada atoagi sadaka, usikae karibu naye, ni muuaji. Sababu huyu bwana alipoona mwenzake ametoa sadaka akakasirika sana. Sasa kwa nini wakasirikia sadaka isiyo ya kwako? Haukuombwa msaada, mbona wakasirika? Hivyo ndivyo mimi huwa nashangaa na watu. Wale watu hawatoi, sisi tunayetoa wanatukasirikia, wanatukosoa. Hawatoi na sisi tunatoa na raha, tunaishi na raha, hatupungukiwi, hatuishiwi. Na yeye pamoja na kutokutoa kwake ana shida kibao. Sasa unauliza, mimi nafikiria anawekeza, Lakini anaenda hasara. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba Kaini akakasirika. Ukiona Mkristo yoyote anayekasirikia watu wa kutoa sadaka, sio mtoaji, na kama ni mtoaji ni mtu wa mzaa, hatoi sadaka ambaye inayemuumiza. Akakasirika. Haleluya! Kwa nini alimkasirikia? Kwa sababu alijua huyu bwana mdogo ni kama sasa amegundua siri. Amen. Ukitaka kuwa mtoaji mzuri, usiwe unaangalia watu wakati wa kutoa, wewe fanya ibada. Haleluya. Usitoage sadaka ya mtoto wa chekechea. Wewe ni mkuu wa shule, kwa nini unatoa sadaka ya yule mtu anayofagia shule? Niendelee nisiendelee? Binti wa mfanyikazi wa nyumbani kwako anatoa sadaka kukuliko we mama, na wewe ndio unamlipa hela. Uone hapo kuna shida mbaya sana. Mimi huambia watu pale kanisani, kichwa kiwe kibaya na roho nzuri, utafanyia Mungu mambo mazuri. Unakasirika na unaunganisha ile hasara, hasira katika akili yako na roho yako, na unamfanyia Mungu kazi. Biblia inasema Kaini akakasirika kwa sababu ya sadaka ya ndugu yake. Kwa hivyo tunajifundisha hapa ya kwamba mara nyingi watu ambaye sio watoaji wanakasirikia sadaka na hawapendi watu kutoa. Kwa nini? Kwa sababu hawajui maana yake. Sadaka ni kiunganisho. Haleluya. Sadaka huinua. Sadaka huwezesha. Sadaka inabadilishaga maisha ya mtu. Haleluya. Kwa nini huyu bwana mdogo alitoa sadaka yake? Alienda katika mifugo yake, akaangalia sadaka iliyo nzuri, akaja nayo kwa Mungu. Huyu naye alichukua kile kilichokuwa karibu, akaenda nacho kwa Mungu. Na ujue ya kwamba tulikuwa tunafundishwa na mwalimu mwingine, akawa anatuambia hawa watoto ukisoma historia yao katika vitabu vya Wayahudi, kuna siku walikaa pali wakaanza kubishana. Ah, mimi Bwana Mungu ananipenda sana. Na huyu anasema, ah, mimi Bwana Mungu ananipenda sana. Wakasema hapana, mambo haya ya kubishana hapa tuachane naye. Mungu hupatikana kwa madhabahu. Wewe tukua sadaka yako na mimi nichukue yangu. Yule ambaye Mungu atapokea sadaka yake, huyo ndio tunajua kwamba Mungu anampenda sana. Sasa hapo ndio ngoma ilianzia, lakini huyo bwana mdogo kwa sababu alizoea mzaa, wakaenda kutoa sadaka zao kwa madhabahu. Ninasema sadaka huachilia nguvu, nguvu za mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipotoa sadaka ile, maandiko inasema Mungu akapokea sadaka ya Abeli. Mungu akapokea, akakubali. Jioni ya leo, wiki hii, ninaomba iwe wiki ambaye Bwana atakubali sadaka yako. Mungu akikubali sadaka yako, ni maana amekubali roho yako, amekubali maombi yako, amekubali mahitaji yako. Kwa hivyo tusifanye vitu vya hasara. Amen. Haleluya. Niendelee nisiendelee? Inua mikono yako, sema: Baba wa mbinguni, ninaomba wiki hii ukubali sadaka yangu. Alafu nilisema wiki jana, tofautisha sadaka na msaada. Kizungu tunasema offering and alms. Tofautisha sadaka, alms inaitwaje kwa Kiswahili? Ndio hiyo msaada.
Tofautisha sadaka na msaada. Biblia inasema wakati unapobariki watu ama unaposaidia watu usitangaze. Kile mkono huu inakotoa huu usifanye nini? Lakini sio sadaka. Hiyo sio sadaka. Huo ni msaada. Sadaka inaletwa mzima mzima. Wewe unaweza weka mbuzi kwa mfuko? Muulize jirani yako, hivi unaweza weka mbuzi kwa mfuko? Waulize watu wanayofanya benki hapa, na kuambia wakiona hela hivi wanajua hii ni ya sadaka, hii ni ya wafanyi biashara. Maana hela ya sadaka hata ikienda benki imechoka, imefinywa, mtu anatoa akiwa analalamika. Hiyo pesa haitoi juisi mama. Kile kinachofichwa ni msaada, sio sadaka. Sadaka inaletwa ikiwa mzima mzima. Pigia Yesu makofi na shangwe. Maandiko inasema Abeli akaleta sehemu iliyonona, ni maana ilionekana. Siku nyingine Yesu aliamua kuwa shemasi, akawa anaokota sadaka kanisani. Kukaja mama mwingine ambaye alikuwa amezoea mambo ya kuficha sadaka. Yesu akaichukua na akaonyesha kila mtu. Akasema mnaona hii, hii. Huyu ametoa zaidi. Ambia jirani yako sadaka haifichiki. Yesu akainua ile, akasema huyu ametoa zaidi ya watu wote. Na unajua alikuwa ametoa pesa ngapi? Kidogo sana. Lakini kwa sababu alitoa kama ibada, hicho ndicho alichokuwa nacho. Kuna mtu leo anaweza kuwa na milioni 1 na atoe 1,000 ya Tanzania. Hiyo sio sadaka. Na kuwe na mtu ambaye ana 500 na akatoa 500. Huyo wa 500 ametoa zaidi kuliko wa 1,000, kwa sababu huyu angelitoa zaidi. Ndio maana Yesu alikuwa anamaanisha kwamba huyu katika wingi wa vile alivyo navyo ametoa yote, amekuja kuniabudu. Na hivyo ndivyo Abeli alivyofanya, ya kwamba alichukua sadaka iliyo nono. Bwana Yesu asifiwe. Tunapatana, lakini nafanya utangulizi wa somo hili ukapate kuelewa. Watu wengi wamekwama kwa sababu ni waaminifu. Dunia mzima watu waliobarikiwa ni watoaji. Bill Gates hajaokoka na ni mtoaji. Mtu wa Colgate alianzisha Colgate alikuwa mtoaji. Na Biblia inasema Mungu akakubali sadaka ya huyu na akakataa ya huyu. Kwa hivyo usifikirie kutoa sadaka ni kutoa tu. Kuna sadaka zingine Mungu hazikubali. Na alipopokea sadaka ya huyo aliyetoa kama ibada, kuna kutoa kama ibada na kuna kutoa kama mzaha. Jifundishe kutoa sadaka kama ibada. Biblia inasema Kaini akamkasirikia sana. So kuna watu wengine wanawakasirikia. Kuna watu wanasikia uchungu, yani hiyo hela sio ya kwake, lakini anaumwa. Anaumwa tu. Biblia inasema ya kwamba walipotoka katika uwepo wa Mungu, ndugu yake akaenda akamuua. Naona kuna maroho yamo katika kanisa ya kuua watu, haitakuua katika jina la Yesu Kristo. Saa zingine unashangaa tu, kuna mtu amekuja kanisani mzuri, mtoaji, anakaa kidogo anaondoka. Ukimuuliza kuna vipi, hakuambii. Lakini Kaini alimuua. Alikuja na Kaini kanisani. Alipomwona akasema mimi natoa matofali.
Hapa tumetoa sana, hata hatujui mchungaji hela yetu anapeleka wapi. Roho ya Kaini, sema ishindwe. Sema roho ya Kaini kuanzia leo ishindwe mfululizo. Kama unaamini sema amen ya kuokoka. Akamuua ndugu yake. Can you imagine? Mtu anatoka katika uwepo wa Mungu na anaenda kuua ndugu yake. Sababu hakumkosea, amefanya tu kitu ambacho Mungu amekubali. Kwa hivyo katika nyumba ya Mungu kuna watu wana roho ya Kaini, hawapendi kufanya mema. Muwe watu wa kuwatia watu wengine moyo. Sababu kuna watu walio na roho ya Kaini. Akiona mtu anasema Bwana mimi nitanunulia wanakwaya sare yo wote, anasema ah. Tunakuta mtu anavunjika moyo tu. Lakini ni vizuri wewe ambaye unayemwabudu Mungu, ukienda kumwabudu Mungu usisikilize watu, usisikie wanasema nini, usiangalie wamebeba nini, wewe mwangalie Mungu wako. Haleluya! Mungu Bwana ndio mtetezi wako. Amen. Mungu hubadilisha maisha ya watu. Mungu hubariki watu. Tumeona watu ambao walikuwa hawana chochote, leo hii Mungu amewakumbuka. Tumeona watu ambao walikuwa nyuma sana, leo hii kwa sababu ya matendo mema, Mungu ndio mtetezi wao na Mungu amewasaidia. Kwa hivyo sadaka. Kwa nini Kaini alikasirika? Alikasirika kwa sababu alijua katika rohoni ya kwamba huyu na utoaji wake huu amewezeshwa kumuona Mungu, amewezeshwa katika kuzaliwa kiroho, yani biologically mimi ni wa kwanza, lakini kiroho amenipita mwenzangu, kwa sababu tayari amepata kibali kwa Mungu, naye anayepata kibali kwa Mungu hutawala anga, na anayetawala anga anatawala maisha haya ya kawaida. Haleluya. Na achilia anointing hiyo maishani mwako katika jina la Yesu. Akamuua ndugu yake kwa sababu ya sadaka. Kwa hivyo ninasemaje? Nasema ya kwamba wakati unapoenda kumwabudu Mungu, kuna mambo mengine ni ya muhimu sana, hauhitaji kuhusisha watu. Haleluya. Sadaka yako, it is a proof that you know your God. Sadaka ni thibitisho ya kwamba unamjua Mungu wako. Kwa nini sadaka? Wewe ukiwa unamjua Mungu wako utamwabudu katika matoleo. Amen. An offering is a key to success. Sadaka ni funguo za mafanikio. Amen. Tusomee mstari wa 6.
Nitasoma. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni.
Amen. Nasikia vile Mungu mwenyewe ndiye anamwambia Kaini, anamuuliza, wewe ambao umekasirikia ndugu yako, wewe ambaye umeona watu wanaenda kutoa sadaka unakasirika, wewe ambaye unaona watu wanakuja kuniabudu unakasirika, je, ukifanya mema, ukifanya mazuri mwanangu, si utakubalika? Ni maana ya kwamba huyu bwana aliamua kutenda maovu, naye Mungu akasema mimi sio mtu wa maovu. Amen. Ukitenda mema, tuwe watu wa kutenda mema. Haleluya. Tuwe watendaji mema.
Ukitenda mema si utakubalika. Ni maana ya kwamba Mungu anamwambia mwenzako tayari ameshatenda mema, na ndio maana sadaka yake imefanya nini? Imepokelewa. Endelea. Endelea kusoma.
Nitasoma. Biblia inasema
Mstari wa 7.
kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye, akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Amen. Wachia hapo. Kwa nini tunasema sadaka huachilia nguvu? Ile sadaka ambayo Abeli alitoa ilimtetea kwa Mungu. Sadaka yako itakutetea kwa Mungu. Hata wakakuinukia, sadaka yako itakunenea. Nipate imani ya kuokoka. Mwambie jirani yako, sadaka yako itakunenea. Amen. Haleluya. Angalia huyu Mungu anamtetea. Watu wa kutoa sadaka Mungu huwa anawatetea. Mungu anateteaga watu wale wa kufanya ibada ya kweli. Mungu atakutetea mama. Mungu atatetea biashara yako. Mungu atatetea ndoa yako. Mungu atatetea nyumba yako. Can I hear amen from somebody? Nipate amen kutoka kwa mtu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikuja mwenyewe. Sasa wiki hii wacha nikwambie kitu. Wale wa maadui wa biashara yako, wale wa maadui wa ndoa yako, wale maadui wa ofisi yako, ukiwa utatoa sadaka kama njia kumwabudu Mungu, Mungu atakutetea mwenyewe. Sadaka ya mtu humnenea hata kama hayupo. Ndio Mungu akamuuliza, kama ungelikuwa umefanya mema, jamani, si ungelitendewa mema? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naye akakasirika akamuua ndugu yake. Ndio maana nakwambia ukiwa katika ibada wachunge sana watu wa roho ya Kaini. Kaini ni ya uaji. Kaini haina huruma. Watu wanafanya makosa yao alafu wanabebesha wengine mzigo. Sasa huyu bwana ndio Mungu akamuuliza, ungelitoa sadaka nzuri, si hata wewe ungekubalika? Ungekuwa umekuja kama ndugu yako ya kwamba unakuja kuniabudu, hata wewe pia ningekupokea kwa sababu mimi ni Mungu wako. Sasa angalia vile sadaka inaleta nguvu. Sadaka yako ikikataliwa, maombi yako inakataliwa, matendo yako inakataliwa, vitu vyote unavyofanya vyote vinasambaratika. Lakini sadaka yako ikikubalika, oh, makasanda la busanda. Mwanadamu wa kwanza kumuua mwenzake alimuua kwa sababu ya sadaka, sio dhambi, sadaka. Mtu wa kwanza kumuua ndugu yake in the whole Bible, tangia Mungu aumbe mtu, alikuwa kwa sadaka. Kwa hivyo usichezee sadaka. Sadaka huachilia nguvu. Sadaka nasema inaachilia nguvu. Na wale mnayotoa mko na maadui wengi. Ukitoa sadaka unaenda unaomba. Omba kinyume cha roho ya Kaini. Omba kinyume cha watu wanayokuombea mabaya, kwa sababu una maadui wengi kuliko marafiki. Haleluya. Sadaka inaachilia nguvu, uwezo wa kukubalika, kiasi ya kwamba hata kama haupo, sadaka yako inakunenea. Ninaomba sadaka yako ikunenee katika jina la Yesu.
Ninasema sadaka yako ikunenee katika jina la Yesu. Mimi saa zingine huenda mikutano ya maombi, watu wanaomba na mimi natoka. Maana naona sasa hii ni michezo. Hata mnaenda kuombea mama tasa. Baba, katika jina la Yesu, vile ulivyomkumbuka Hana, mkumbuke dada huyu. Huo ni uganga wa kienyeji. Hakuna kitu mnafanya. Hana alifanya nini? Wakati Penina alikuwa anamkejeli, alifanya nini? Aliita wazee wa kanisa wakamuombea. Ya? Alifanya nini? Aliomba sadaka kwa mumewe. Na Biblia inasema ya kwamba bwana yake angempa sadaka na huko anampa Penina, na yake alikuwa anampa mara mbili, kwa sababu ukiwa na shida nyingi unatoa sana. Ambia jirani yako vile nimesema. The more the problem, the more you give. Alipewa sadaka nyingi kuliko mke mwenzake. Naye akienda kule madhabahuni anamuomba Mungu, ukinipa mtoto Baba, nitamweka wakfu kwako, atakuja kukutumikia hapa madhabahu. Oh my God, sadaka yako itakunenea. Sijui kama niliacha watu wa kupokea ukweli Kenya. Nafikiri wako Morogoro ndio wanakuja hivi. Unajua usipopokea utapokea, mimi nitaenda naye tu. Kwa hivyo wacheni mambo ya kunini mimi huenda mikutano mingine kwa sababu huo ndio ubaya. Nilienda Israel. Mara ya kwanza nilipoenda Israeli, nikatembea. Kwa roho yangu nikasema, na kweli wachungaji wametudanganya sana. Vile wanaongeanga mambo ya Yerusalem, Jerusalem, hakuna hata ikaribii katikati. Nikasema siku yote nikienda mtu akizungumza kuhusu Israeli nitamwangalia, akinidanganya mimi naogopa kudanganywa sana. Mimi nitachukua Biblia yangu na niende nyumbani. So Hana alienda madhabahuni na sadaka. Unanielewa? Alienda na nini? Hakwenda akasema, Baba sina kitu, lakini Mungu ninaomba, nimekuachia roho tu. Wewe unaacha roho na tunaona unaenda naye. Ibadi kisha unaenda naye. Sasa hii roho umeachia nani hapa? Usituachie mizimu Bwana. Wewe unasema umeacha roho na tunakuona unaenda zako na roho yako. Hivi Bwana, mimi naitwa Ratory. Amen. Kama umesahau jina. Na kusema ukweli, kama wewe ni shemazi, ukienda kwa kile kidudu upate roho, utaichukua kweli? Nauliza tu. Bwana asifiwe sana. Unapata kuna hela hapa, alafu unakuja unapata roho hapa. Imetolewa tu imewekwa hapa. Utabeba? Hana alienda na sadaka kwa madhabahuni. Akamwambia Mungu, ukinibariki na mtoto. Nasikia? Sadaka yake ikamnenea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana na mtu? Tunaelewana na mtu hapa? Unapata point? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata point? Sasa Habili sadaka yake ikamtetea. Mwaka wa 96 Nilienda kuhubiri pale Kilombero. Baada ya kufanya crusade, tukawa tumehubiri, tumehubiri, na Jumapili hiyo tulikuwa na mzee wangu mmoja anaitwa Pendeza. Kaambia baba, nasikia tu kutoa sadaka ya ulinzi. Siku hizo kulikuwa na yale magari yale za mabasi, ile ilikuwa inaitwa hudi. Mnayakumbuka? Ilikuwa inatoka huko inaenda mpaka Dar, inatoka Dar inaenda mpaka Mombasa. Sasa tumemaliza crusade, kesho yake ndio naenda. Tukitoka tu Kilombero hivi tu kama kilomita kama 10 hivi, gari ikagoma. Dereva akasimamisha gari kando. Akasema basi limekataa, haliendi. Haliendi gia. Ambia baba vipi? Haliendi. Hapa kuna mtu ana madude. Sasa hichi Kiswahili chenu bwana. Sasa mimi sikuwa sijui madude ni nini. Kuna madude humu ndani. Sasa nikauliza yule mtu tulikuwa tunakaa naye, madude nini? We kijana, we bwana mdogo hujui madude we? Kuna madude hapa, lazima sadaka itolewe. Ambia, mimi nilitoa yangu juzi, jana. Sitoi nyingine. Akasema hapa kuna madude. Ambia hapana. Nikamwambia mimi nilitoa yangu jana kanisani. Watu wanatoka kwenye gari. Anambia mimi sitoki. Sasa tukawa tumebaki kule watu watatu hivi. Anasema, wewe bwana mdogo mbona hutoki wewe? Anambia mimi nilitoa sadaka jana bwana. Haya, na huyu mwingine? Na wewe? Ah, niachana nami bwana. Na wewe? Anaangalia chini hivi. Kumbe akiangalia chini, kijana mmoja akaenda akashika yule mkoba, anaona kitu kinafanya hivi. Kwenda kufanya hivi, njoka linatoka ndani. Kwa nafikiria kulikuwa na maombi hapo. Mguni ponye. Na mimi nikasema sitoki, sadaka nilitoa jana. Tuue, tuue. Sasa wakisema tuue, yule mwenye joka anasema mkiua nyote mwafa hapa. Sasa tufanyeje? Tutatembea na joka kwa gari? Mimi nikasema pale chini tu. Yenyewe nilikuwa niliingiwa na uoga kidogo. Miguu ilikuwa inatetemeka hivi. Kinasema kwa jina la Yesu. Sasa mimi nikaamua kuomba kwa kizungu. Die. In the name of Jesus, I kill it. I kill it. In the name of Jesus, die. Sasa ule babu akaona lile lidude kumbe halitembei, na mimi uko die, die. Kumbe joka lilikufa. Tukiwa pale bwana. Sasa limekufa. Mzee watu akaanza kulia bwana. Watu wanaamini sadaka zao, wewe. Wewe tu ndio unachezea sadaka yako. Huyu bwana alikuwa anataka kutuua sote kwa gari. Analia nyoka imekufa. Tufanyeje? Watu wameingiwa uoga. Wanaume wazima hawataki kuingia ndani ya hata wale wanene. Siku hizo nilikuwa mwembamba kidogo. Hivi sasa hivi mke wangu amenilishalisha kidogo nime. Hivyo nilikuwa nakaa ni kama koti imewekwa kwa hanga. Kwa hanga, yani mwili mdogo hivi. Sasa kumbe kule ndani kulikuwepo na mtu mmoja aliniona nikihubiri kwa crusade. Akaja akasema, yule kijana Mkenya yule yuko humu, mbona hatoki? Yule bwana mjeuri. Jana yeye nilisikia kule akisema wachawi wote wa Kilombero waje. Sasa ndio hao wamemfuata. Sasa mimi nikashtuka, watu wanakuja. Hey, wewe Mkenya vipi? Salama bwana. Uko sawa? Sawa. Uko sawa kweli? Niko sawa. Na unajua nilikuwa nimekaa nyuma ya yule babu. Mwambia sawa.
Babu yule analia, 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 analia. Sasa jamaa mmoja alikuwa pale, sijui alikuwa mganga, akaja akavuta ile begi, akarusha ile joka kule nje. Aliporusha hivi, nyoka ikaanza kutembea porini ikienda kabisa. Dereva akaingia kwa gari, watu waliingia bila utaratibu, kila mtu anaingia, anaingia, anaingia. Akingurumisha hivi gari likaanza kunguruma. Lakini babu alilia mpaka Dar es Salaam. Ndio maana nakwambia wengine wenu mnatembea kwa magari, wewe unatembea juu ya sadaka ya mtu. Ndio maana wengi hawafiki kule wanakoenda, kwa sababu ni sadaka. Kuna mtu anataka biashara yake imalike, kuna mtu anataka anunue gari lingine. Sasa sijui huyu baba ulikuwa anaenda wapi na ile joka. Nasema nini? Ile sadaka ilinitetea pale kwenye gari. Kama singeliitoa labda hatungelifika. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mikono yako, sema: Baba wa mbinguni, ninaomba jioni ya leo sadaka yangu ininenee kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo sadaka huwezesha tukafika salama, naye joka likatembea. Kumbe yale maombi tu, dai kufa, iliua hapo, lakini wakati iliwekwa katika ardhi yake ikapata uhai. Kila silaha iliyoundwa kinyume ya kichako haitafaulu katika jina la Yesu. Ninasema kila silaha iliyoundwa kinyume chako haitafaulu katika jina la Yesu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Mwanzo 22 mstari wa 3 hadi 6. Abraham alitoa sadaka. Alienda na mwanae kwa sababu alijua maana ya sadaka. Sadaka inamwezesha mtu. Mwanzo 35 mstari wa 14, Yakobo akatoa sadaka. Hebu tusomee Genesis 35 verse 14 mpaka 15. Karibu namalizia.
Mwanzo 35 mstari wa 4.
14. Aha.
Biblia inasema Yakobo akasimamisha nguzo mahali aliposema naye.
Nasemaje? Yakobo akasimamisha nguzo pali Mungu alimunenea. Ni watu wangapi wamekutana na Mungu? Mungu amenenea lakini hawajasimamisha nguzo. Alipo pali Mungu alipomnenea Yakobo akasimamisha nguzo, alafu akafanya nini?
Nguzo ya mawe, akamimina juu yake sadaka ya kinywaji.
Aha. Akamimina sadaka. Mungu akikutokelezea leo, mimina sadaka yako. Haleluya. Aha, endelea.
Akamimina mafuta juu yake.
Aha.
Yakobo akapaita mahali pale Mungu aliposema naye Betheli.
Yakobo baada ya Mungu kusema naye, Mungu kukutana naye, kwa sababu amewezeshwa, akabadilisha jina la pale pale, akasema kwa sababu Mungu amenitokea hapa na hapa ndipo nimetoa sadaka. Akasema kuanzia leo pataitwa Betheli.
Amen.
Pale nimekutana na Mungu. Ukikutana na Mungu wakati wowote, chukua sadaka, toa pale pale katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo akatoa sadaka. Kanisa penda, mupende sadaka, sababu sadaka inawezesha mtu. Exodus, Kutoka 25 mstari wa kwanza hadi 8. Wana wa Israeli walitoa sadaka. Sasa kwa nini sisi tunavunjika moyo? Wana wa Israeli, soma haraka.
Kutoka 25 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma. Mikononi mwao ni hii.
Sadaka, unaona? Sio chochote. Sio kitu chochote. Kama leo ninaitisha sadaka kama hiyo. Kama hiyo. Amen. Mshaenda. Nitaitisha sadaka kama hiyo. Sio ule unataka. Leo nitaitisha. Mimi sio pastor wako. Mimi ni bishop na nitaenda Kenya. Amen. Kwa hivyo nitaitisha ile hii inasemwa. Ehe, sema.
Dhahabu.
Si useme amen. Kwani umeshaenda? Unataka niitishe njegele? Ambia jirani yako dhahabu. Yaani kitu cha thamani. Haleluya. Kitu cha nimesikia dhahabu, roho zenu zote zimeenda nyumbani. Yaani hapo mwanangu umeniachia mwili tu, roho ishaenda. Hivi ndio hivi bishop ataanza kuitisha hivi. Yaani roho ishaenda. Ambia jirani yako rudi. Haya, tusikie kile ambacho kinaitishwa. Ehe.
Fedha na shaba.
Fedha na shaba. Hivyo vitu vyote ni vya thamani. Ehe.
Na nyuzi rangi za bluu, zambarau na nyekundu.
Papo kama hii. Unaona papo hii?
Okay.
Sambarau. Sambarau kibibilia, kimaandiko huwa ina represent royalty, utawala, uungu, yani kingship. Papo. Ndio maana Mungu akawa anasema kanisa hekalu. Kuna kala Mungu alikuwa anasema ziweko hekaluni. Sio sa siku za mwisho hizi tunawekanga tu kila kitu tunaona. Kulikuwa na marangi ya hekaluni. Unaona unatoa kala za CCM unaleta kanisani. Mbona mtakuwa na siasa tu, maana sasa wewe umeleta roho ya siasa. Halo. Haya, tuendelee.
Na nguo za kitani safi.
Kitani safi safi. Mwambie jirani yako safi.
Safi.
Ehe.
Na singa za mbuzi.
Hey. Ehe.
Na ngozi za kondoo dume zilizotiwa rangi nyekundu. Na ngozi za pomboo. Na miti ya mjohoro. Na mafuta ya ile taa. Na viungo vya manukato kwa yale mafuta ya kupaka. Na kwa ule uvumba wenye harufu nzuri. Na vito vya shohamu.
Harufu nzuri. Nyumba ya Mungu inatakana iwe na manukato. Si ya kwamba watu wakifanya hivi watu wanatoroka in the name of Jesus. Nyumba ya Mungu inatakana iwe na manukato. Ambia jirani yako nyumba ya Mungu lazima iwe na manukato. Sio unaingia nyumba ya Mungu inanuka kama senge. Mnajua senge ni nini? Kondoo ile ya kidume ile. Hapana. Inanuka vizuri. Mungu akikuona unaishi maisha mazuri anafurahi. Anaambia watu, muangalie mtoto wangu huyu. Muangalie binti yangu huyu. Haleluya. Amen. Kula vizuri, vaa vizuri, toa vizuri. Mtu akikuona anasema, walokole siku hizi naye. Hivi.
Na vito vingine vya kutiwa kwa ile naivela. Na kwa kile kifuko cha kifuani. Nao na wanifanyie patakatifu. Ili nipate kukaa kati yao.
Mnajua mnaweza fanya hii kanisa Mungu hao anakuja anakaa hapa, anatembeleaga kwingine. Haleluya. Askofu, hawa washirika wako wanaweza kusababisha Mungu hawa anakuja anakaa hapa. Lakini ile makanisa mengine ya TAG anatembeleaga, lakini hapa Rehoboth anakaa. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Niendelee nisiendelee? Wewe wataka Mungu akuishi nyumbani kwako ama Mungu akukutembelea? Nitajua basi. Ni leo tu nikisema muombe ndio nitajua kama anakaa kwa anaishi kwako ama anakutembelea. Maana akutembelea ndio unasikia anasema Baba wa mbinguni uketie kiti cha juu na duniani kuna miguu. Sasa wewe unataka Mungu akukanyagia hapa? Anasema toweni ili mimi nije nikae. Yaani atulie, ale, aoge, apumzike ndani yako.
Amen.
Matoleo mazuri yafanya Mungu anakuja anaishi. Mungu ataishi kwako katika jina la Yesu. Nasema Mungu ataishi kwa biashara yako. Mungu ataishi kwa watoto wako. Mungu ataishi kwa ndoa yako. Sema amen ya kuokoka. Mungu akiishi kwako, hata ukashtuliwa na bomu, haushtuki kama mwenye dhambi. Unasema tu hallelujah, amen. Lakini kama hayuko, sema kuna nyoka. Ai, mama wangu we. Kwa sababu Mungu hayupo. We Mungu aishi kwako. Simama kwa miguu yako. Hebu uliza jirani yako, hivi anaishi kwako ama anakutembelea ama ndio yuaja? Uliza jirani, uliza watu watatu, hivi ni Mungu anakutembelea ama ame
Mungu anakutembelea, anaishi kwako.
Niendelee nisiendelee? Wangapi ambao wanasema ya kwamba kuanzia leo hii kanisa Mungu atakuja ataishi hapa? Mnamaanisha? Mna ukweli? Haleluya. Mwambie jirani yako, mimi ni mmoja wa wale watakaosababisha Mungu aishi hapa. Haleluya. Naomba ukae kidogo. Wadada, wacha niwasaidie kitu kimoja. Kama una mume wako unasikia nakwambianga nakupenda sana, mimi nakuenzi, wewe ni mtu wa maana. Lakini ukimuitisha pesa ya leso hawezi kukupa. Ya skati hakununulii. Wakati unamwambia bana nataka kwenda saluni, anakuambia wewe uone uchumi ni mbaya. Hey, dada, ujue huyo mtu hakupendi. Upendo halisi ni wa kutoa. Hati wewe ni wangu. Hapana. Kama wewe ni wake, akuletee rinda. Alafu akileta wewe ndio unamwambia kwamba wewe ndio wangu, wale wengine ni umati. Lakini sio maneno tu. Hata wewe uko smart. Ni smart, unajua mwenye kununua nguo ndio unaiambia niko smart. Hapana. Upendo halisi ni wa kutoa. Na ndio maana Biblia inasema jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu, hakucheka. Jinsi hii Mungu alifanya nini? Akafanya nini? Ili nini ifanyike? Yaani kwanza kinatolewa ndio wewe upende.
Ndio usipotee. Kwanza kimetolewa. Chukua sadaka yako ambaye unajua hii leo.